Hello guys, this is KFD, Kenya Football Dialogue. As usual, we're here to give you stories in our Kenya football, just from grassroots development to professional league. And today we got one of the best defender, one of the best captain, atajiintroduce alafu we take it from there.
Oh, kwa majina naitwa Andrew Juma, lakini watu wanajua kama Roma.
Roma.
Yeah.
Okay.
Yeah, kutoka mimi nimetoka Dando. Mimi watu wanajua kama mtu wa Dando.
Dandora. So hii journey ya football ilianzia wapi?
Ah, then football ilianzia Dando.
Okay.
Yeah. Nilianza Dando Young Stars. Then nikapanda nikaenda Dandora Youth.
Okay.
Yeah, but Dandora Young Stars ni feeder ya Dandora Youth.
Oh.
Yeah, so ukiwa fiti unapandishwa unaenda youth. So kutoka youth nilipiga nikakaa youth kidogo. Then nikaenda trials Posta.
Okay.
Yeah, na trial Posta kidogo na ni coach. Ilikuwa ni coach Ziko.
Hiyo time wako NSL.
Ah, Posta alikuwa ligi.
Wako KPL?
Yeah, kwa KPL nimetoka huko chini Dandora Youth. Nimeenda trials Posta. So hiyo time Ziko ndio coach kidogo. Piga piga trial hapo kidogo wiki kama mbili. Then na friend nilipiga hapo Ruaraka.
Eh.
Eh, nikumbuka poa. So hiyo friendly kidogo coach Kimanzi alikuwa around.
Okay.
That time Kimanzi alikuwa Mathare. So after hiyo friendly nilipata call kutoka kwake.
Okay. Hiyo friendly ilikuwa in form of trial sasa ya Posta.
Yeah. Hiyo kwa trial ya Posta kwanza na kwa Kimanzi siwezi kumbuka poa, lakini ilikuwa poa.
Mm.
So baadaye nikapata call ya Kimanzi ananiambia, nataka sana uje timu yangu najua. Nikakumbuka yani Mathare si obvious kila mtu anajua Mathare.
Sure.
Football wanacheza nini.
Sure.
Yeah. So ni appreciate ile tu
Kutoka. Na hapo walikusaini ulikuwa trials bado.
kutoka yani nilikuwa trials, lakini mimi mara nyingine ni kocha amekuita, obvious uta kumake decision.
Sure. True.
Decision ya yani right utafuata kweli. So ndio Mathare.
So Kimanzi akapita Mathare. Okay.
Yeah.
So Mathare ndio timu ya kwanza ulianza kucheza kama ya professional football.
Yeah, Mathare ndio timu ya kwanza.
Okay.
Yeah, from Dandora Youth. Yeah, Mathare. That time Dandora Youth walikuwa za provincial.
Okay.
Yeah.
Professional. Akatoka professional to KPL.
Yeah, KPL.
Ah.
Yeah.
So pale walikusaini wameanza kulipa dola ngapi?
Ah, nilianza na ilikuwa ni 30,000.
30,000, lakini hiyo time ilikuwa ganji.
30,000. Ah, ilikuwa ganji poa eh.
Okay.
Eh.
Experience yako hapo ilikuwaje Mathare? Now that time yako ya kwanza kucheza KPL na time yako ya kwanza kucheza professional football now. Unajua sasa after end month una earn kitu. Experience ilikuwa.
Experience ilikuwa poa. Kwa nakumbuka by that time kulikuwa na my experience hata.
Okay.
Kulikuwa na kina Vice. Hiyo season nikiingia Mathare nilipata Vice. Kulikuwa na Kamura, ya kina Weke.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni experience poa madefender, alafu that time pia si tukijoin tulijoin na vijana pia wadogo.
Oh.
Kulikuwa na mimi, kulikuwa na Oudo.
Oh, okay.
Oudo wa FC.
Eh, namjua.
Ile Oudo Musa.
Oundo Musa. Okay.
Na Lennox wako Nairobi United. Eh.
Okay.
Yeah. Hiyo time ukijoin, sasa hiyo experience uko unaipata kutoka kwa hao ma senior.
Seniors.
Yeah.
Okay. So journey yako ulicheza kwa how long hapo Mathare?
Mathare ndio timu nimekaa. Nimekaa hapo.
Okay.
Yeah, Mathare nimekaa. Lakini kuanza kucheza, nilianza kucheza labda hiyo season niliingia, hiyo mwaka niliingia nilianza kucheza maybe second leg.
Kwa uliingia lakini ulipata kupata playing time ilikuwa noma.
Kupata kupata playing time ilikuwa noma. Yes, una train, unapambana, unajisukuma, lakini wala wakiwa wanacheza hapo inakuwa tu hai, kwa sababu ile siku itakuja pia mimi nitaprove, sidhani kama mtu ataipata tena.
Utaprove. Eh, sasa ulikuwa unakaa sababu lakini unajua wao watu wako wanaperform vizuri.
Hata wanasema sana.
Hmm?
Sababu nilikaa game ya first leg ya mwisho. Sikuwa hata naingia kwa hii timu.
Ulikuwa terrace.
Niko Tegas. Lakini uko Tegas, lakini
Observe game.
unashaona ile yaani unasema ule ako pale na Ana deserve.
Ah, umeridhika.
Timu yani watu wana perform.
Ule mtu ana perform, watu wana perform.
Ukijaribu kuangalia hivi nani, mimi ndio pia ndio nimeingia ligi. Wacha kwanza ni nani vitu wanafanya.
Sure. Ume accept.
Nikakubali, lakini pia game ya kwanza ilikuwa ni funny sana. Game ya kwanza pia nikapata ilikuwa ni against Posta.
Against Posta. Game yako ya kwanza sasa umepata chance ya ligi sasa.
Ligi, chance ya kucheza against Posta Nyayo Stadium.
Okay.
Na hiyo game nakumbuka tulidraw 2.
Nini? So hiyo game ilianzishwa kama ulianza first 11 ama uliingia kama sasa?
First 11, direct first 11.
Alitoka tena first 11.
Nilitoka Gateras nikaingia sub first leg ikienda kuisha game ya mwisho ya first leg. Na ilikuwa bado against Posta Machakos.
Ah.
Basi sikucheza. Nakumbuka kiwongo.
Ulio
Ilikuwa niingie, ndio hii game yangu ya kwanza na mwako, lakini ile uoga.
umetest bad.
Hiyo time pia watu ni wakubwa, watu ni wa senior. Ile bora unacheza.
Eh, ilikuwa time ya Super Sport.
Lakini hiyo baadaye ningemoka Super Sport. Ndio next season Super Sport waka.
Unajua time game ilikuwa inaonyeshwa kwa TV.
Ilikuwa fiti sana.
Sasa hiyo tension.
Tension nini mtaani, watu pia ndio wanakucheki, ilikuwa ni blanda sana.
Wanakucheki. Sio game uliomba tu lakini kuingia.
Ndio mingi hiyo game. Pia first leg ilikuwa mingi tu, lakini sikuingia. So second leg, bado second leg game ya kwanza ilikuwa ni Posta tu pia. Tukacheza Nyayo Stadium. Na hiyo ndio game yangu ya kwanza. KPL.
Kaanzishwa.
Nikaanza.
Hapo bado kuna Kimanzi.
Tulikuwa na Kimanzi.
Experience ilikuwaje? Uko Nyayo, game yako ya kwanza, hapo hiyo game ya Obinna inaonyeshwa kwa TV.
Ilikuwa fiti. Ilikuwa poa, ilikuwa poa sana.
Ndio mtaani leo utakuwa.
Ilikuwa game fiti sana. Sana sana.
Uliingia ukaprove.
Kabisa. Na tangu siku hivyo.
Hujachoka. Yaani ulipoingia hiyo kaingia hivyo kabisa.
Niliingia hivyo na ndio ikakuwa hivyo.
Uliingia kama center.
Nakumbuka tuliza watatu nyuma. Zaga mimi. Hiyo time nadhani ilikuwa ni nani? Ilikuwa mimi Wise. Mimi Wise na Kamura Muremi, sikumbuki kwa lakini. Yeah.
So mlikuwa mnacheza back three.
Back three. So mimi nilikuwa nacheza back three but pande edge.
Okay.
Yeah.
So ukacheza mcheza season, mnacheza season ngapi Mathare?
Mathare nimecheza ni season 4.
Wow.
Season 4.
Ika sana.
Season 4.
Okay.
Ika.
Ulikuwa na time ya kina Kinyanjui?
Kenyash pia alikuja, Kenyash alikuja akanipata.
Kenya kupata.
Kenyash alipata tukapiga season. Nadhani season 2.
Okay. Okay. So after Mathare?
After Mathare niingie Gor. Hiyo time pia kuna hiyo kutana FC nini, FC pia wampatia offer. Lakini Gor pia Gor hata max kwa mchezaji wanapata.
Wakitaka wanampata.
Akitaka wanapata. Hiyo wanakutafuta mpaka kumali huko.
Eh. So ulipata ofa ya FC na ofa ya Gor.
Nilipata ya FC na Gor. So pia nilikuwa na jaribu kuwe nilikuwa na nani Santos ndio alikuwa ananisimamia. Diego Santos.
Okay.
Nadhani hiyo unajua Diego Santos.
Tunamtambua, tunamtambua.
Yeye ndo alikuwa na alikuwa kama agent.
Alikuwa kama agent wako. Okay.
Kila kitu nini. Nikaacha kwa mkono yake. Sio nini hivi hivi kule.
Kamshikisha handball.
Ai bakiza ni mshikiano ball pia. Hiyo time pia tunajua mambo sijui ya signing fee. Signing fee ukienda ngoma na peke yako kidogo,
Atakukoroga.
utakula ile pesa.
Kweli.
Utakula ile pesa si yako.
So hao sasa FC walikureach wewe mwenyewe ama walipata agent?
Haya sio nipigia simu, nakumbuka tulipatana na Shikanda. Hiyo time tulipatana na Shikanda na coach Mondo that time akiwa FC.
Wakawa na coach mmoja.
So tukaongea nini, tukakubaliana kila kitu ikakuwa sawa. Tena hapo katikati simu nani akanipigia Julai.
Good.
Tukaongea na Julai, akaniambia hivi na hivi kidogo, nikamwambia ni sawa. Kidogo wanasikia sio wanataka, nani akanipigia na Chia.
Chia mwenyewe.
Chia akanipigia. Chia akaniambia vipi? Nataka kwenda ongea na Julai. Nikamwambia ni sawa, lakini mwambie ongea na nani?
Agent.
Itakuwa sawa. Wakasikizana ikakuwa iko fiti, nikajoin Gor.
Ukajoin Gor. Which year was that?
Ilikuwa 2020 yote ya corona.
Okay. Hiyo time ulikuwa na SportPesa.
Ah, SportPesa. Ndio hapo ndio alikuwa anatoka.
Ndio ulikuwa unatoka.
Ilikuwa ni nimesahau ni nini, lakini haikuwa SportPesa.
Okay. Ukajoin hiyo time ya corona.
Kajoin hiyo time ya corona. Yeah.
Na hiyo time ligi ilikuwa imesimama.
Ligi
I remember time ya corona 2020 ligi ilisimama.
Sasa ile kwa mara ligi ilisimamia hapo nini? Ilikuwa katikati ya season.
Katikati ya season.
Ikakuwa hiyo season wampatia nini Gor.
Kampatia Gor.
Wampatia Gor, nakumbuka hiyo time.
Hiyo time sasa ndio ulijoin Gor.
Nilijoin Gor.
Okay. Ukapiga season ngapi?
Na Gor ndio sikukaa sana. Nilipia tu, so ndio tu pia kuna time hizi vitu zilianza tu kusumbua.
Okay.
So mimi niko na siwezi sumbua nao hiyo time. Nikaenda nikaongea na Rachier, nikamwambia mimi kuna kwa nimepata. Na sasa hivi vitu viko hapa, sidhani kama naweza kaa. Rachier ni mtu poa. Tuliongea tu naye vizuri na akazaa, akaniambia ni sawa. Alafu time Modo ndio alikuwa Bandari.
Alikuwa so Modo kama anataka FC.
Modo, Modo alikuwa anataka FC, akatoka akaenda Bandari.
Akaenda Bandari. Okay.
So coach Modo tukapatana yeye kidogo, anampigia tukaongea, nikamwambia ni sawa. Mimi nikaongea na Rachier akakubali. Nikamwambia mguu yangu ya Bandari.
Ukaenda Bandari. Tu literally mimi nikujue nilikujulia Bandari.
Na hiyo time nikatoka nikaenda Bandari.
Okay.
Yeah.
So Bandari experience ilikuwaje huko?
Okay, Bandari season ya kwanza.
Unajua kocha host.
Coach usicheze.
Unajua sasa host.
Ndio nimeingia pia joto.
Unajua mtu kusema ukienda Coast huko kutana kina Fatuma kina Asha. Nataka ucheze boli.
Ni noma, lakini inalingana na pia venye discipline yako iko aje.
Eh,
Mind yako pia inataka, yani pia wewe mwenyewe kama mchezaji unataka nini?
nataka nini? So wewe ndio huyo umeingia Coast. Joto ya Coast ni tofauti sana na Nairobi.
Joto ni tofauti. Lakini sasa uzuri Coast ni pia nilikuwa naendanga.
Oh, ni place ulikuwa unaenda.
Nikiwa Dandora hiyo.
Okay.
Dandora ilikuwa na program fulani. Ilikuwa ikifika December, ndio kitambo season ilikuwa na running one year.
Very sure.
Like from February to kufika November hapo.
January, February to December. Okay.
February to November hivyo. So Dandora hivi kuna kwa December kwa na program fulani. Wala watu wakakwenda Coast. Mapangano mnaenda.
Napewa chance.
Sasa iko ni kama wiki moja.
Oh. So ni mwezi ulikuwa uko familia.
Nilikuwa na familia kabisa, nilikuwa familia kabisa nayo.
Okay.
Yeah, kuna jua joto nini. But sikuwahi cheza like ati tunacheza sasa ile professional football huko, yani unaona.
Uko unaenda kujibamba.
Ilikuwa tu kujibamba, labda mpata ma friendly friendly huko mcheze na pia za kujibamba. Unajua pia ukienda starehe ile akili yako hata huna pressure, utakuwa tu yeah, pressure zero kabisa.
Pressure zero. Sasa wewe ndio huyo sasa ushasaini Bandari. Uko hapo sasa. Experience yako sasa umekuja Bandari, huyu kocha alikuwa anakutaka from the word go FC, ndio huyo amekuja unataka ucheze naye.
Yeah.
So connection yako na coach ilikuwa?
Connection yangu na coach Modo ilikuwa poa. That time nikijoin alikuwa assistant coach.
Okay.
Yeah, Kasongoto.
Na alikuwa oh.
Ule coach bado wa Sheko FC nadhani. Yeah, so hiyo time nikijoin connection yangu nayo ilikuwa poa sana. Kwa pia nilipata pia wachezaji experience hapo. Masema defender kina Fernandi, Philip, Lumumba, na Bena Odhiambo.
Yaani mko na Feli Lumumba sure.
Yeah. Nilipata pia wachezaji kina Siraj.
Mko na Siraji akiwa okay, master, wanamuita master bwana.
Mastermind. Aona ni master.
Mastermind, eh.
Aona ni mastermind kweli kabisa.
Fundi.
Aona ni fundi wa kiboko.
Eh.
Siraji anaweza kutoka kwa noma. Yaani mlikuwa mnadhani mmeshikana kwa noma, lakini yeye akipata mpira atawatoa kwa kweli.
Anatoka noma.
Ah,
So kwa ni first time kuna time unapata umejikuta kwa noma
amejikuta kwa noma, lakini ukimpatia bola atatoka.
atatoka.
Yeye atatoka. Yeye ana pressure, aongei nini, lakini atatoka.
Pressure zero.
Pressure zero.
Siraji leo haongani.
Haya yeye utaona mtu anafanya na utamjua.
Ni action tu. Au ni slow but sure.
Siraji ukiwa na speed pia kuna speed, ukiwa slow pia kwa slow. Yaani yeye anaenda venye una yaani venye huko ndio ataenda na yeye.
Mwenye anakuja na anachukua.
Hivyo hivyo kabisa.
What?
Sasa nilipata hao.
Mm.
Hiyo time ilikuwa fit, tulikuwa na timu poa sana kabisa.
Okay.
Tulikuwa na timu poa.
Hiyo time ndo I remember kuna time mlicheza cup. Baadaye ulicheza cup?
Ah, basi kwa time ya kucheza cup.
Sikuwa hiyo time. Okay. Okay. So ukapiga season ngapi na Bandari?
Nikiingia ni sign 2 years.
Ulisign 2 years. Okay.
Ni sign 2 years hiyo nikiingia. Contract yangu ikaisha, nikaongeza one year. Ndio tena sasa hivi kwa hii season, kuna hii season nimeumia. Ndio pia tunaongeza.
Na ulikuwa captain Bandari.
Yeah.
Ulikuwa coach moja ni captain.
Ah, ilikuwa coach Moblo na Paul.
Okay.
Yeah, that time.
Unadhani nini iliwavutia baba kufanya captain?
Okay, nadhani
Most team, sorry, most team wanachukua, sijui, most team wanachukua wale players, most players wamekaa sana kwa team, ushaona.
kwa team.
Na hiyo ndio wewe umekuja kutoka Gor.
Yeah.
Ulikuwa leadership. Lakini wanafeel nini waliona kwako?
I guess pia hiyo ndio kuna okay. Kwa leader si lazima uwe captain.
Sure.
Kuna mtu kwa kiwanja tu utapata yeye ako vocal kabisa, anabonga nini, anapanga, yani anapanga tu vitu sawa.
Okay.
Sawa. So nadhani hiyo ndio labda ilichangia kwa vitu vingi.
Discipline.
Discipline pia iko sawa nini. Yeah. Haikuwa rahisi, lakini pia hiyo time wakituweka kichwa ilikuwa tulikuwa wachezaji watatu, mimi, Wanyika. That time Wanyika ndiye alikuwa captain. Sisi tu mimi na Dala tulikuwa assistant.
Okay. Wewe na Bella mlikuwa sister.
Wanyika alikuwa captain because at that time tukipatiwa captain, Wanyika akipatiwa captain alikuwa ni Mlumba alikuwa captain.
Yeah.
Yeah. So Mlumba alikuwa captain, assistant wake alikuwa, I guess iko opposite. Kati ya Mlumba na Bena kuna mmoja alikuwa captain na mwingine assistant, but siwezi kumbuka poa.
Okay.
Yeah. So that time pia tukipatiwa pia tunaona ai, Bena Mlumba ni captain wazuri sana.
Hala tu kushikishana.
Mbona inapita kwetu? Unaona eh? Pia inakuwa ni tricky kidogo eh.
Kwa hiyo nishakuwa team manager. So most players wanafikiri, so unajua kocha anakutaja aseme, kwanza leo Juma atakuwa matatu. So players wanafikiri maybe Juma ni snitch wa coach. Na ni coach tu wa quality.
Coach na
Kwa hiyo kwanza inakuletea beef na hao players. Sasa, from nowhere.
Alafu hiyo siku kinini, mimi nakumbuka mimi na Abdalla. Ai, tulienda tukaenda kwa coach tukamwambia, ai, acha kina nani wakuwe wako tu sawa.
Wako tu sawa.
Yeah. Akakuwa tu hapa ni decision kwa shaongea nao na pia amekubali. Amekubali. Kwa
So kocha aliwaambia ni decision nao, ashaongea nao
walikuwa ni kitu walikuwa shaongea, si kitu nikamtua abruptly. Sisi ndio tupata
Abraham. Mlikuwa hamjui hizo discussions zikiendelea.
hatukuwa tunajua. Sawa. So kumbe ni kitu walikuwa shaongea hadi nadhani nani, Captain Bena na Mlumba walikuwa wanajua. So hapo ndio Wanyika akakuwa captain, mimi na Abdalla tukakuwa assistant.
Mko kwa assistant.
Assistant.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo kama mmewekewa lawama juu sasa captains wanafaa kuwa at the center. Kwa management tunashikilia, kwa players pia wanashikilia.
Ni noma, ni tricky sana, ni tricky. Lakini ni kitu nasema ni kitu yani lazima pia ujue unaongea na wachezaji.
Okay.
Yeah.
Na Bandari
Na pia kitu wamekutuma, kama wamekwambia enda sehemu useme hivi kwa management, sema hii.
sio venye wamekwambia.
Na pia usikae sijui wamekutuma useme kitu unaenda unakaa na kitu. Yeah.
Unaona unawapa feedback.
Hapo ndio labda feedback wakikwambia kitu, right, wewe una represent.
Sure.
Na lazima ufikishe kitu unataka.
Sure. Na Bandari kuna pressure kama isina Gor.
Bandari ina pressure.
Kwanza na pressure.
Bandari ina pressure. Unajua ni timu iko KPL peke yake Coast.
Coast.
So unaweza imagine. Yeah.
Okay.
So unaweza imagine kitu wao utaka. Unajua mafano mengi pia, mafano huko wanataka hiyo ni KPL sana.
Hapo mafanza nini wa Coast wako na ule Uswahili.
Yes, hiyo iko. Hiyo iko na pia lazima wazoee. Ukiwazoea utaona katika hizo matusi wanakutukana, lakini pia lazima uzoee hizo matusi ni kitu normal, yani kitu wamezoea huku.
Matusi.
Ni watu wazuri sana.
Kwa unasema kanisa langu.
Hiyo ni salama kwao.
Kutukana sana. Sana sana.
Uliyepata ni experience gani? Unajua nini kule siwezi taja matusi exactly. Huku Nairobi si eti huwa zinasema laana.
Yeah.
Lakini kuna Coast ni kama kawaida.
Ni kawaida.
You being new there, umesikia hizo matusi na mbokao. Asije kutoa timing kwa game.
Haija ndio timing kabisa. Ndio timing because kama mchezaji ukiingia ground usisikize kitu kama anasema. Kwanza anaweza kasirika, ni vitu hazienda sawa kwa kiwanja kama kijana. Zikienda poa kwa kiwanja atafurahi.
Kwa hiyo fan mwenye amekukriticize
Amekriticize hizo ndio bado atakuja kusifu, unaona?
akusifu tu.
Experience pia ishaikuwa nao. Kuna game fulani ya ilikuwa ni game ya kwanza na KCB. Yeah. Kwanza na KCB. Nakumbuka ball na kwa kipa. Uzito wa Wanyika. Wanyika alipiga ball. Nikapatia Siraji. Kwa Siraji akanirudishia. Siraji akaja kunirudishia mimi nika control. Kumbe sikuwa najua
Striker
kuna mtu nyuma. Ile ku control nilikuwa nataka kupiga pass katikati. Uchali akakama
kapenetrate.
akadonatio ball kidogo, aliguza tu kidogo, ikaenda kwa mkono, kapiga pass kafunga.
Ba.
Game ikaisha 1-0.
Home.
Oh, Baraki. Ilikuwa na Sunday, Monday, Tuesday training. Shamaliza zoezi nini, ilikuwa tu area fulani. Kapatana na fan. Simjui, akaanza tu. Wewe Juma, wewe ni mna bet tena sijua na nini. Kuangalia yani anakumbuka kumbe ni hiyo game ya nini?
Ya KCB.
Game ya KCB. Anataka hiyo anakuja ni fan, fan huwezi.
Eh.
Hakuna right ya kuambia kitu yote wewe.
Basi jamani.
Yes, mimi ni binadamu naweza jambo lakini unaangalia ni nini anasema. Nikakumbuka nini anasema, kumbe ni hiyo game ya KCB. Hata sikushughulika nayo.
Nasema ni ndio ulikuwa off field.
Ya, tulikuwa na nani? Nilikuwa kuna wachezaji nilikuwa nao tulikuwa tu mahali tumetulia. Then kidogo nasikia mtu amenitaja. Shindwa ni nani? Anaongelea ile game ya nini? Ya KCB. Katulia tu tukaimba.
Ukatulia juu sasa fans wako hivyo. Ndio nimesema fans ni wale watu watapiga kelele wakutusi ukicheza vibaya. The same time ukishine hao hao ndo wanakusifu.
Hawa ndio wanakusifu.
True, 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 true.
Kabisa. Hao ndio wanakusifu.
So Bandari, I remember kuna time nilikuwa sijui ilikuwa season gani. Kwa unaona Bandari kama wanabeba ligi.
Yeah.
Yaani ilikuja na kasi. Eh?
Sana.
Umeona anabeba ligi kidogo akaachilia.
Then okay, nadhani mostly organic pressure. Unajua. Mostly nasema hiyo ni pressure. Kama mnaweza maintain hiyo pressure kwa hapo. Unajua hapo juu kwa hapo juu si rahisi.
Sure.
Na kuna pressure tu ile yake. Utapata kuna team first leg imekaa hapo baadaye ujue ilitoka hapo. Hiyo pressure yani at least kutake game moja at a time ni kitu ya maana sana.
True, true, true. You remember last season City Stars walikaa hapo juu.
Yeah. Kaka inabadilika.
Kidogo ile table ikatana.
Yani inafanyikaga sana hivyo. Ile timu yani mostly unapataga timu kama nasema timu kama gani? Timu kama Gor. Timu kama Gor na timu gani? Sema hizi timu ziko na fans. Ikikaa hapo tule uweze kumaintain hiyo pressure.
FC.
Na kama Tusker venye nifanyaga.
Yeah.
Tusker wako best sana kwa kiwango.
Kwa hiyo ni strategy tu.
Ni strategy.
Na gap. Juu sasa I remember kuna time Gor walikuwa na win ligi hata before game ziishe.
Yeah.
Wanapocha na gap kama sasa hivi Liverpool na Arsenal.
Na Arsenal.
Na ile gap wanapocha nao nao.
Hapo wanakochana. Venye wanakochana nadhani pia ni kitu wanakogameka. Kiogoro hizo timu zinakufuata hapo nyuma. Kama namba 1 hizo timu zinakufuata nyuma lazima uhakikishe hawajachukua point yako. Unaona? Hizo labda ama ukichukua umechukua labda ameshare draw. Na hizo timu zingine zilizo huko chini lazima iwe point tatu.
Point tatu.
Hiyo ni lazima. Unaona? Na ndio maana unapata wanashinda ligi.
Okay.
Ndio lazima kupata hizo timu lazima wachukue point tatu. Hawataki vyovyote vile. Mtu yote atafunga sawa, bora point ni point ni
Bora point zimetoka. Okay. Na but Bandari, let me be honest. Saizi niko FC. But ni timu ilikuwa nataka siku moja ibebe victory ni Coast ile victory Coast tena vile wabebe ligi.
Yeah. Kweli.
So unaona hiyo kitu itakamso.
Itakuja. Hiyo kitu itakuja. Ni sawa. Itakuja. Ni wachezaji tu kunini kubelieve ni kitu inawezekana juu mostly unapata makocha wanakujaga. Makocha wanakuja na hiyo ni kitu inaweza.
Okay.
Ile tu wachezaji wakiinstill tu ni yes inaweza. Ni kitu inawezekana kabisa.
Ni kuamua.
Hakuna, ni kuamua tu. Kwa life ni kuamua kwa kitu yote.
Bandari is one of the team ambayo iko financial stable, as so maybe iko na financial muscle, ni strategy.
Yeah.
Nadhani nini inafaa ifanyike ndio at least ibebe ligi?
Hiyo
You being a captain now,
nasema kitu kama hizo pande, nasema tu pande ya wachezaji ni kuchukua kila game yani. Atu yani tuwe na discipline, labda kama tunataka hii kitu tutaipata. Sawa. Hiyo tuna kujituma. Hakuna kitu kingine by the way. Ukitaka kuchukua ligi lazima ujitume.
ni mentality tu.
Ni mentality, lazima uwe na mentality nyingine tough sana.
Sure.
Hakuna sijui ukipata na hakuna timu ndogo na hakuna timu kubwa.
Kila game unachukua kuchukulia penalty.
Kama finali. Na mostly games za home unahakikisha pointi ni tatu. Itasaidia sana.
Na nyinyi Bandari waga mko na fan base poa sana Bandari.
Maana na
Tofauti na nilikuwa naongea na mtu nikamwambia Bandari unaweza kuwa na fan kama FC. Shida ni wale fans wao hawakuji kwa game zao za away.
yeah, mostly mafans
Vile kama FC wanaenda kama almost kila siku wanaenda game ya away.
wanaenda game ya
Bandari pale home wako na fans, ile sawa travel na wao nje. Unaona fans tu, unaona ni fans wa hiyo motivation ama fans wanachangiaje kwa performance ya
sana. Okay, kwangu mafans pia huchangia sana kwa performance.
timu za.
Hiyo siwezi kataa. Kuna timu sasa hivi za ongelea timu kama pia Shabana.
Yes.
Na sasa hivi ndio pia ina rise. Na mostly unapata ni mafans. Mafans wanachangia sana. Mafans Bandari pia ni wengi sana wao. Si ati mafans wa Bandari ni wengi.
Wengi.
Wako wengi sana. Wale wa Coast wako wengi na wakiamua wanaweza kuwa na travel wengi sana. Walikuwa wanakujaga magame by the way. Walikuwa wanakujaga.
Walikuwa wanafuata kwa games.
Walikuwa wanafuata kama game.
Okay.
Walikuwa wanakuja. Mafans wanapenda ball sana sana. Wanapenda timu sana.
Uniambia ulikuwa Gor. Mostly players wa ile kuna ile pressure ya fans.
Yeah.
Ile pressure ya fans unajua sasa ile wana demand point. Unajua unacheza Gor Mahia, unajua ile pressure ya fans. Kama na Gor Mahia ushajipata kwa hiyo situation. Fans wanataka point. Yeah? Na hiyo pressure fans ndio wako demand kama FC Leopards. Yaani fans wanataka point. Unataka situation ya game wanataka point. Na ukaihandle aje?
Mfano wa Gor ama Bandari?
Hadi ulijipata kwa ya situation una uko okay, unacheza game na fans wana demand point.
Situation ya
Ushaona? Na game zote wamepiga kama 2-2 nil. Na fans wataki kuelewa, wanataka hii game ishe win. Eh? Na game hapo katika hapo kwa ground game imekataa.
Yeah, so hiyo yale imefanyika hadi tukiwa nini, hadi nikiwa Bandari imefanyika.
Okay.
Napata game nafaa kushinda, labda mko position poa, vitu haziendi sawa. Ile pressure mfano anawapatia because pia wanataka win, hakuna mtu yeyote hataki win. Unajua ile pressure wanaopatia ni noma sana.
Okay.
Sana sana.
Okay.
Yeah.
Timu gani wewe ulikuwa? Sasa hivi ndio ushacheza Gor Mahia. Most players wasemaga mimi nataka nicheze Gor Mahia ama FC Leopards, ushaona kuna dream team yao. So ni timu gani wewe ulikuwa unatamani kucheza kwa KPL ambao ushaicheza ama unatamani pia uje ucheze?
The funny thing, naweza kuambia utacheka.
Eh,
Ni okay, nikiwa youth, nikiwa Dandora Youth,
eh.
niko na chairman wangu wa Dandora Youth anaitwa Jacob. Hizo walikuwa wanaendaga Coast nini, tunaenda Coast. Alikuwa anashindaga kuambia watu, ndio utakuja kucheza huku hivi. Huo tu mchezo tu. Si ile tu mchezo nini. Na nilienda nikacheza ndio nacheza Bandari Boys.
Nacheza Bandari.
Yaani ni kitu ilikuwa ina tu kwa akili.
Ilikuwa kwa mind. Na pia Mathare.
Okay.
Nikiwa mtaani, Mathare unaenda Maisa hapo kidogo nini nini. Unaona Mathare, unaona mostly kwa nikiona kulikuwa maji takataka. Hapo sio pale. Anaitwa ni Makacha. Jamaa alikuwa anasuka suka nywele kutoka Mathare.
Oh.
Kwa nikiwa mdogo alikuwa lazima niende.
Wewe cheki game yake.
Lazima niende. Naenda jiona ilikuwa lazima. Kumbuka. Tayari alikuwa anataka ball fiti sana.
Alikuwa anacheza position gani?
Alikuwa midfield.
Okay. Si Makacha.
Amezadi national team. Ndio Makacha. Ndio Makacha. Makacha.
Mse uko unaenda game yake unafurahia sana.
Kwa mdedi. Mdedi sana.
Mathare walikuwa na structure poa ya football. Walikuwa kuanzia walikuwa wanapaka Maisa Liona Maisa Liona.
Hiyo Maisa ligi ndio
Walikuwa sijui under 17. Ilikuwa developing yao ilikuwa poa sana.
ilikuwa fiti sana. Ilikuwa hiyo Maisa ilikuwa zone, iko kwa zone nyingi sana. Na tulikuwa wachezaji Maisa hiyo. Na ndio imesaidia wachezaji hata sasa hivi ukiangalia mostly wachezaji wengi wako KPL.
Watoka huko.
Wanatoka hapo. Wachezaji wengi wa KPL wanatoka huko. Hata pia nini Dandora pia ilikuwa na nini tournament yake fulani. Na pia ilifanya wachezaji wengi wakadevelop sana.
Okay.
Sasa
Ilikuwa tournament ya mtaani tu.
hata iko mtaani, hadi timu za kutoka Baba Coach, Kayole, timu ziko na kuja zako Dandora.
Okay.
Ilikuwa tournament fiti sana.
So nilikuwa na player fulani hapa kwa interview. Alikuwa, I understand na sasa yuko na injury. So alikuwa na amenipigia story yake, alikuwa na injury, traumatize, ikampa depression. So you being a leader na umepitia hiyo situation, how you tell kwa hawa players ambao wanapiga wanapata injury na traumatize, wengine wanatoka kwa football kabisa. Unaweza waambia nini?
Okay, si bado si rahisi. Yeah, it's not easy. Si rahisi kabisa. Because ukiwa na injury una feeling kama sasa uko peke yako.
Kusudi.
Uko peke yako, lakini ukiwa na makocha lazima pia machairman wazuri, hizo board, yani hao board member wenye wanakujuliana, una feel uko poa na familia pia. Kwanza kitu ya maana ni familia.
Family.
Familia ni kitu poa sana.
Okay.
Hiyo mostly upate mchezaji ukipata hizo injury, family ni kitu ya maana, ukiwa karibu nao sana.
Most of teams mchezaji akipata injury ndio imeshamsahau.
Yeah, na timu mingi Afrika iko hivyo. Timu mingi yani unapata mchezaji anapata injury nini amesahaulika.
Anakujali ile time tu kwa ground ya.
Ile time uko kwa nini ndio unapata, lakini mi experience yangu haijani sijajipata mahali kama
Injury ulipata wapi?
nilipata Machakos game ya Sofapaka za Sofapaka ya
Cheza Sofapaka. Okay. Ilikuwa tough one.
ilikuwa tackle, ilikuwa ile tackle, iliguza boli kupass tu ball kidogo, kocha aina nadhani akamlate akanipiga kwa goti. Kwa goti nikasikia tu pain mara moja, nikashinda hiyo ni nini?
Kuna uliendelea game?
Nilitoka then nilitoka kutoka sababu ilikuwa imeisha na tulikuwa mbele wanne, sio kidogo. Mimi sasa okay, sikuwa naweza fikiria ni kitu serious, nilikuwa nafikiria tu labda ni ile knock tu. Sasa ikafungwa, daktari akakuja akafunga funga nini bandage hapo, nikasimama nikaona niko poa, niko poa.
Uko poa.
Nikafanya nini?
Karudi ground.
Nikarudi, sababu zilikuwa zimeisha. Kurudi, sioni kama kuna movement yote naweza make. Hakuna kitu naweza fanya, labda nitembee. Ikabaki sijapia kuna nadhani Chalifa ipo na Ojunga. Ojunga alirudi nyuma, ikakuja tu hapo katikati nisimame. Afadhali nisimame, yani hivyo hivyo. Hakuna kitu naweza fanya.
Umenikumbusha kitu before malizie. I remember wewe ni player yule okay, tuseme kama mmefungwa 1-0, unataka kukomboa bao, na dakika zinaisha. Unatoka defense unaenda kwa namba 9.
Una yuko mbele. Sasa hata hizo at least hizo long balls zikiletwa unaweza pambana naye.
I remember tukicheza na Ulinzi.
Mlikuwa away. Mlikuwa mmepiga 1-0.
Hapa nini?
Mlikuwa Complex.
Hapa
Ulinzi Complex. Iko dakika 80. Tumetoka defense sasa ni striker.
Striker huko.
Waona kuitafuta. Ushaikuwa striker in hizi league zingine huko chini?
Ah, sijawahi kuwa striker.
Ndio na kuinspire na mambo na hai. Acha mimi nikafunge mwenyewe.
Saa zingine unajua unakaa game unasema, "Ah, labda inaweza kuwa labda mimi nimekaa huko nyuma na mimi ndo niko na kitu naweza saidia timu." Unajua? Sasa na tuko push uende huko mbele. Unapandisha na
Unaenda kuipiga bao mwenyewe.
Na unaenda wajaribu. Ukipata sawa.
Bandari una bao ngapi?
Bandari so far season ya kwanza nilifunga bao tatu. Season nyingine ilikuwa ni mbili. Hiyo ingine imeisha mbili. Nadhani bao kama saba.
Okay.
Zote nimeweka mabao saba.
Okay. That's good. As a defender kwa na bao saba ni it's a good thing. It's a good thing. It's a good thing. Okay, so ukapata injury. Hiyo game ukatoka. Ndio ukaenda check up. Ukaona ikakuwa serious.
Nikaenda kuangaliwa ikapatikana ACL. Yeah.
Lazima ufanye x-ray.
Yeah, nifanye x-ray nikapata ni ACL, ilikuwa lazima nifanye surgery.
Surgery. So hayo tutarudi kwa field karibuni.
Yeah.
Unajua mashabiki wako wamekumiss. Na vile nilikwambia before tuanze interview, mimi nikiamua nitajie first 11 yangu, one of the best defender I know.
Sawa.
Composure, umetulia. So one of the best defender for me. So ni opponent gani ushai face, Juma, ambao alikusumbua sana au wapi? Huyu jamaa alikutatiza sana kwa KPL?
Kwa KPL, opponent nishai face walinisumbua sana. Nadhani mimi opponent, okay, opponent wananisumbuaga mostly wako midfield.
Hapo mimi.
Mtu anafikiria sana, una mtu kama Austin, mtu kama Kachi. Hao watu wanathink sana. Nadhani hao ndo watu wanisumbua.
Wanafikiria sana before make decision.
Juu ni mtu anaweza kumaliza nafasi. Yeah. Hao ndo nadhani labda ni opponent. Sad.
Okay.
So unajua Sad.
Sana najua.
Sad Musa.
Sana najua. Huyo polisi.
Ah, Sad alikuwa FC.
Oh, sana alikuwa si yeah.
Yeah, alikuwa FC. Yeah.
Hapo kuna mtu unajua wanakusumbua sana.
Nadhani hao ndio. Sababu pia mimi nikiwa, okay, nikiwa ground mostly nafikiria sana.
Decision making lazima ufikirie.
Nafikiria. Nadhani lazima yani ndio make vitu right, lazima ndio ukiwa na ball lazima ufikirie.
Okay.
Yani ball lazima tu ufikirie, hakuna kitu kingine.
Okay.
Na pia ukiwa na mtu mjanja unaona yeye huyu mtu anasumbua.
True.
Labda unaziba hapa, ukiziba hapa mita.
Alafu ukajump kwingine.
Nadhani Kachi na Kachi Austin. Yeah. Na Sad.
Uko na dream ya kuwa coach after football? Unataka kufanya nini after football?
Okay, bado
Maybe umemaliza career.
shughuli zangu tu zingine bado sijaweka hiyo akili ya kuwa coach, lakini shughuli zangu tu zinaendelea. Yeah.
Okay. Hujakuwa na dream ya ku give back ukuje kama coach and stuff?
Okay, nishaikuwa na kitu kama nishaifikiria hivyo. Kabisa nishaifikiria.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Pia nitafanya. Siwezi.
Nimeona most players wanarudi wanaweka ma academies.
Yeah.
Ushakuwa na idea ya kuweka academy ya football?
Ah.
You that umekuwa kwa industry, unajua importance ya kunurture talent grassroots.
Hakuna cha
Ushaikuwa na idea ya ku give back na academy?
Na academy hapana, sijawahi. Hiyo siwezi danganya, sijawahi kuwa na idea kuwa na academy. Yeah.
Okay. Wakati tunamalizia, what do you have to say kwa fans wako? Fans wa Bandari wamekumiss sana, unajua umekuwa so low. Yeah. Oh, what do you have to tell them?
Mfano Bandari ya kweli nimewamiss. Nimemiss sana kwa kiwanja sana sana. Nimemiss sana kwa kiwanja.
Yeah.
Yeah. Na nimemiss hiyo support yao wananipatia. Na ni mfano mzuri sana. Wanatusukuma.
Ndio kuna saa vitu zikienda mbaya tunajua tunakupatia kama lakini mafan sio wanatusukuma mahali tunafika, mahali tunafikaga wanatusukumaga sana. Yeah.
Umemiss ball sana.
Ball nimemiss. Sisi na nimemiss ball. Si kwa hiyo yani za kwa situation eh. Lakini kuna saa vitu zikifika imefika hapo ni sawa, unakubali. Unasonga.
Exactly, unaendelea.
Yeah, kabisa, but nimemiss ball sana.
So tutarajie nini kiwanjani?
Na kiwanjani niko karibu kurudi. Yeah, kwa sasa hata ndio kumaliza malizia. Na maybe in the next kama 2 months.
2 months.
Na kwa naweza niseme labda kuuza ball, kukimbia.
Okay.
Yeah.
Before tumalizie, nataka kuna challenge nataka kukupatia, nataka kuongoza. Nataka unitajie first 11 yako. First 11 yako ya KPL na sub. Abe Juma sana ni coach Juma.
Oh, mi ni coach.
Wewe ni coach Juma.
Oh, sawa.
Sasa tutajie kikosi yako first 11 wenye unawaamini hawa wakichukua game leo nakuweka kwa goli.
Basi ile yangu hapo kwa kipa. Kwa kipa. Hapo ni sawa. Hapo kwa kipa naanza na Bayo. Bayo alafu nani Sportives unajua Ochuko.
Ochuka.
Ochuka nini wake sababu wake.
Sababu wake ni
Defense number 3 ndaanza na Siraji.
Siraji Master.
Mastermind. Number 3 ndaanza na Siraji. 2 kuna Oti. Unajua Oti?
Oti.
Huyu fullback wa Baya si okay, si fullback, si naturally fullback, but ana brain ya football. Ni Oti. Sasa hivi yeye ndio fullback sio Bandari. Joseph Otieno, Joseph Otieno. Yeah. Yeah. So pamoja napatia CD.
Sylvester.
CD napatia stopa moja. Sababu mimi ni coach. Hii ingine napatia unajua wewe.
Were.
Yeah.
Were huyu wa nini wa FC Leopard. Namjua.
Ronaldo.
Baada ndo.
Unajua bure wewe. Alafu katikati yangu itakuwa na Austin. Kuna Austin. Arms tamwacha. Mia. Au ni brains eh. Yeah. Arm. Then lazima kuna mtu mmoja wa kukanyaga kanyaga watu.
Wakubonda.
Wa kukanyaga. Huko sijui tutaenda na nani Fidel.
Origi.
Origa. Naenda na Origa. Nje moja napatia Kinyash.
Ina.
Kinyanjui.
Asumbue sana hapo hivi.
Nje moja napatia Kinyanjui. Ingine nipatie wachezaji nikikaa hivi naanza kufikiria wachezaji ni
Leo nachukua kahawa leo. Jengine na barani. Jengine na barani.
Kinyanjui. Ingine napatia Ondimu. Sasa tuende na Ondimu.
Top striker.
Huwa Sofapaka.
Okay.
Mzee ni ndete ya ball.
Tupe target.
Then target man. Napatia Ogam.
Ogam.
Napatia Ogam because I na feel wako kwa hiyo lini sasa.
Wako hiyo prime time yao.
Napatia Ogam.
Okay.
Sababu yangu sababu kulikuwa na Ochuka.
Chuka Gola.
Defense kuna Mija. Unadi defense yangu kuna watu nimesahau.
Omija
Acha.
kwa national team saa hizi.
Defense hapa ya Omija. Bado tutapata fullback moja kuna unanisema. Then kuna Brayo.
Brayo timu gani?
Stopa huwa Bandari.
Brayo, namjua.
Unamjua? That guy is a top, yani is a defender. Huyo jamani, yani ni stopa mdefu sana. 1v1 sahau, huwezi pita hapo.
Ako vizuri. Okay.
Katikati ya Udo na Samu kwa sana. Udo. Becha.
Benja.
Becha.
Nyamani.
Jamaa.
Huyu striker wenu naye apiga mabao.
Anapiga mabao lazima kuwe. Kwa coach ni ngumu.
Anaona kwa coach ni ngumu.
Kwa coach ni ngumu, si rahisi.
Ukiona like lawama nini gola wa national team.
Ni ngumu. Ni ngumu sana.
Najua hapo kuna players wengi wazuri wa.
Wazuri sana wameingia kwa mind yangu, lakini sasa unapata umewacha wanafaa kwa wanafaa waanze game.
Now kwa question zangu. Unaona saizi kumekuwa na national call up, kumetoa kuna kikosi imeitwa. So most fans wanasema kuna huyu anafaa ku, huyu anafaa ku. Kwa hiyo what do you have to say about kikosi imeitwa na preparation ya?
Na filamu afilo watu wameitwa kwa sawa. Unajua kila mchezaji hupata yote ya kuitwa.
True.
Unajua.
Sure.
Na feel watu wameitwa iko sawa. Kuna sijui mambo sijui ati sijui mtu anakuja anasema wangeita huyu waite huyu.
Pia huyo amepewa nafasi.
Kila mtu anapata, si ni mchezaji.
True.
Kila mtu ni Mkenya.
Sure.
Yeah. Yote ameitwa iko sawa, waende watu represent. Kwa pia wapate chance, wengine wakikuja wapate baadaye pia sawa.
Ushaipata goal?
Nimepata goal mara mingi sana.
Mara mingi.
Mara mingi sana.
Nimesahau nikuuliza.
Yeah.
How was the experience ya kupata goal? Ulipata ukiwa wapi?
Kola yangu ya kwanza nilipata nikiwa Mathare.
Ukiwa Mathare.
Yeah.
Okay.
Nikiwa Mathare.
Ilikuwa na coach.
Kwa coach Minyi.
Okay.
Yeah, coach Minyi.
Piga simu na kuingia kama.
Akaniweka
Sasa unaenda kurepresent nation.
Pia ni asi bale kola pia senior ndio nilipataga nikiwa na coach Minyi. Sasa pia ana nini under 23 pia shi.
Okay. Ushaitwa. Experience ilikuwaje?
Ilikuwa fiti sana. Ni kitu yani mtu akipata ni kitu poa.
Unajua sasa hii mnachezea baji. Eh?
Mtu akipata kola pia kwanza ni poa sana.
Sikia kitu.
Unaingia unapatana na wale wachezaji pia ulikuwa unaona ni yani experience nyingine tofauti.
Unajua unaona kwa TV sasa unataka. Wewe ulikuwa na
National team ni kitu kingine tofauti. Mchezaji yani mimi nawishi sana mchezaji yote anacheza ball. Anafaa pambane apate hata kola basi. Uende camp, yani upate hiyo exposure yani kwa aje, unajua. Ni kitu fiti sana.
Ni experience poa sana.
Sana sana. Ni experience poa sana.
Unajua sasa hapo una represent your country, unabeba nchi nzima.
Ya country ya nchi nzima.
Na ulipata chance mpaka ukacheza?
Nilicheza CECAFA.
Okay.
CECAFA ile ilikuwa nchi.
Oh.
Yeah, 2019.
Okay.
Yeah. Pata chance nikacheza.
Okay. Ah, that's good. That's good. Thank you for coming. Nashukuru nimekutafuta sana by the way.
Yeah.
Kutengeneza time na create time na kucome, it's meaning a lot to us. So shukran, na tunakutaka tena.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kazi unafanya.
Na
Endelea hivyo. Ni poa sana eh.
shukran.
Ni poa sana sababu pia najenga, at least najenga wachezaji, najenga vitu mingi sana za wachezaji.
Sure.
Ni poa sana.
Sure. Shukran, shukran. Shukran. So sisi tunakutaka tena. Tunakuombea Mungu urudi fiti mapema, urudi ushowcase your talent. Nimekwambia you are one of my best defender by the way. So nitafurahia sana ukirudi hapo kushowcase talent yako na tukuone tena kwa bora.
Kabisa na lazima nipambane nirudi.
Lazima
Hiyo ndio yani hiyo si kama mchezaji lazima kucheza. Nataka sana kuitwa national team.
Okay.
Sana. So nikirudi lazima nipambane nirudi.
Okay.
Yeah. Na hopefully itakuwa poa. Na nitarudi hapo.
Okay.
Yeah.
So thank you guys kwa kuwa na sisi. It's been a good conversation with captain. Nakwambia one of my best captain. Huyu msee anajua ball. Eh? Kama hujamuona akicheza ball, mtarajie tena kwa game. Na make sure umeangalia game yake. So please subscribe, comment, like and share. See you in the next video.